Wakati watu wengi wakiwa wanalalamika kuhusu hali ngumu ya maisha, kuna watu wachache tu huwa wanaona fursa katikati ya changamoto. Swali ni je, wewe mwenyewe utaendelea kulalamika au utaanza kuchukua hatua sasa? Okay. Miaka michache iliyopita kulikuwa na kijana mmoja aliyemaliza shule akiwa na kiasi kidogo cha akiba alichokuwa akikiweka kama mtaji. Watu wengi walimcheka wakiamini pesa hiyo haiwezi kuanzisha kitu chochote. Kijana hakusikiliza maneno yao, bali alikuwa jasiri na kuamua kuanza kuuza vitumbua na chai asubuhi. Faida aliyoipata hakuitumia kufanya starehe, bali aliweka akiba na kuipanua biashara yake mdogo mdogo. Baada ya miezi kadhaa, alifanikiwa kupata kibanda kizuri na kuajiri wafanyakazi wawili. Siri ya kijana huyo sasa, aliona mahitaji na changamoto za watu na kuzitumia kama fursa na kuzigeuza kuwa biashara. Sasa zifuatazo ni biashara unazoweza kuanza na zikakuletea mafanikio. Nisikilize vizuri. Namba 1, biashara ya vyakula na vinywaji. Kila siku watu wanahitaji kupata chakula. Kama utaweza kupika chakula safi chenye ladha tamu na kwa bei nafuu, utapata wateja wa kudumu. Siri ya kufanikiwa kwenye biashara hii, hakikisha ladha na huduma yako vinamfanya mteja arudi tena kesho. 2, biashara ya usafirishaji kama bodaboda, bajaji au gari la kukodisha. Mahitaji ya usafiri yanaongezeka kila siku. Unaweza kuanza kukodisha au kununua chombo chako cha usafiri kwa mkopo na kulipa taratibu. Siri ya kufanikiwa kwenye biashara hii, fanya usafiri wako uwe ni usafiri wenye usalama na wa heshima kwa wateja, huku ukizingatia usafi na uaminifu ili ujenge jina zuri. Okay, kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali, uchumi na kifedha kila tunapo-upload video mpya zitakazokufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kifedha, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee na biashara zitakazokupa mafanikio. Na sasa ni namba 3, biashara ya duka la rejareja. Hizi ni bidhaa zinazotumika kwa matumizi ya kila siku kama vile sabuni, unga, mafuta ya kupikia, sukari na kadhalika. Namba 4, biashara ya kilimo cha muda mfupi au kilimo cha mboga mboga. Mboga mboga, vitunguu, nyanya, pilipili, pilipili hoho ni baada ya miezi michache tu ukilima unaweza ukavuna na kupata faida kubwa. Siri ya mafanikio kwenye hii biashara, hakikisha unatafuta masoko kwanza ya kuuzia kabla ya kupanda, ili mazao yako unapovuna yasiharibike kwa sababu ya kukosa soko la kuuzia. Mafanikio hayaji kwa bahati, bali yanatokana na maamuzi unayoyafanya leo. Wakati watu wengine wanaona shida, wewe mjasiriamali unapaswa kuona fursa. Hata kama una mtaji mdogo, usiudharau. Chukua hatua na kuanza biashara sasa, kwa sababu mtaji unaweza kuwa mdogo, lakini kitu kilicho kikubwa ni mtazamo wako na uthubutu wako. Usisubiri kesho, anza leo. Leo nimekupa hizo biashara 4, ishi nazo. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.